Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka walimu nchini kudumisha maadili katika ufundishaji ili kuwaandaa viongozi bora wa siku zijazo ambao hawajapandikizwa mitazamo hasi isiyokuwa na tija kwa maendeleo ya taifa. Dr. Biteko amesema hayo katika mkutano wa walimu na maofisa elimu wa wilaya ya Dodoma mjini wenye lengo la kuboresha ufaulu wa jiji la Dodoma, mkutano ulioandaliwa na ofisi ya mbunge wa Dodoma mjini Anthony Mavunde. Katika hafla hiyo iliyolenga kujadili muhula uliopita na mpango wa muhula mpya, Dr. Biteko amewataka wazazi kutowaadhibu walimu na kuwalaumu kutokana na kufeli kwa mwanafunzi.
Na signature hiyo ninaamini ameiweka hata kwenye elimu. Kuna mahali pengine anaweza akaja na kauli mbiu kama hiyo, alafu watu wakaanza kumpinga. Ni kama Mavunde wakati mimi natoka madini akaja na Vision 2030. Katokea tu mtu mmoja, mwanasiasa mmoja ananiuliza, hivi Mavunde kaitoa wapi? Kila mtu atakuwa, nikamwambia kwani ilikuwepo? Anzieni hapo alipo. Ni kama issue ya BBT, Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Unajua tulikokulia sisi, kilimo kilionekana ni shughuli ya watu waliokwama maisha kabisa. Wale wa umri wangu, ukichelewa shuleni adhabu unapewa, wakati wenzao wanaenda nyumbani kula, we unaenda kulima. Zamani tulikuwa na mashamba ya ushirika, yale yanaitwa mashamba ya ushirika. Yule ambaye tulikuwa na kazi ya kwenda kujenga shule, mzee yule akachelewa kuja, wanakijiji adhabu yake wanampa, wanampeleka kwenye shamba la ushirika matuta 4. Matokeo yake hata mwalimu anapofundisha darasani anamwambia someni, shauri yako, mkishindwa mashamba yanawasubiri. Taratibu tukatengeneza negativity ya kilimo, na kilimo kikaonekana sio shughuli, ni shughuli ya watu waliokosa kazi. Waziri wa kilimo ameanzisha kitu kinaitwa BBT. Vijana wajaribu kulima, tubadilishe mindset. Wanatokea Watanzania wanamwambia hii itafeli. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kilimo kinapaswa yani tunataka kuperfect ndio tujaribu jambo. Haiwezekani. Anza mahali fulani kwa shida hivyo hivyo, hicho kitu kitaboreka kadri unavyokwenda mbele. Kwani shule za kata zilianzaje? Shule za kata si ni zile tuliziita majina yote mnayoyajua mabaya. Zikaitwa Yebo Yebo, zikaitwa Vodafasta, zikaitwa nyingine Kayumba, etc etc. Leo nani haoni heshima kupeleka mtoto wake kwenye shule ya kata? Kwani kilianza nini? Sikinaanza access, quality na improve as you go on. Hiki ulichoanza Mheshimiwa Mbunge, na sisi tutaigiza. Sasa na wewe tufanyie hisani moja. Ukikuta na mimi nimefanya ka kitu kama hivi Bukombe, usiende pembeni ukasema unajua hili ni wazo langu bana. Niache na mimi nichukue pointi 3. Kwa hiyo tunakushukuru, lakini pia ujue tutaigiza hako na tutakavyokaigiza wewe unyamaze tu. Lakini mimi nime acknowledge kwamba tutaendelea kuigiza, na nilikuwa na Profesa Mkenda na yeye amesema anatafuta namna ya kukafanyia hako kakitu. Nirudie tena kukushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa majitoleo yako makubwa. Vitu ulivyovieleza ni vingi sana. Mimi nakufahamu wewe sio tajiri wala huna mali, lakini una mpendo na watu wako. Wakati fulani kuwa na kiongozi ambaye anaweza kuhangaika kutafuta rasilimali kwa ubunifu wake ni jambo la kujivunia. Nitoe wito kwenu mtakaopata vitendea kazi hivi, basi mkavifanyie kazi na mvitunze ili viweze kudumu, ili kesho Mheshimiwa Mavunde ashughulike na jambo jingine badala ya kushughulika na hivi. Na mimi naamini ninawafahamu walimu. Walimu hawa, Mheshimiwa Waziri, wanachohitaji ni thamani yao. Mimi kazi nimeifanya, thamani yao. Hakunaga kitu kinachofurahisha kwa upande wa mwalimu kuona mafanikio ya mwanafunzi wake kabisa. Mimi na walimu wangu walionifundisha primary wamestaafu, wengi ni wazee sasa, na wanakuja nyumbani kwangu, na unamkuta kwenye kahawa kule anazungumza kabisa, unajua Biteko mwanafunzi wangu, he is proud kuliko hata baba yangu. Ndio tumeumbwa hivyo sisi, raha yetu ni kuona mtoto anasogea mbele, na tukiona mtoto anarudi nyuma, sisi walimu huwa inatuuma. Na ikitokea mwanafunzi amefeli mahali fulani, mjue na sisi tunaumia. Msitupe adhabu, afisa elimu, msitupe adhabu kwamba kwa kuwa amefeli watoto wako wewe mwalimu mkuu sasa hufai. Chunguza kwanza. Chunguza kwanza. Niliwahi kusema mahali fulani kwamba mtoto kufeli sababu ni nyingi sana.
Na mwalimu anaweza kuwa asilimia chache sana. Lakini tujaribu kuangalia, tuwatie moyo viongozi hawa, wasimamie wale walimu wengine. Na nimefurahi kuwa mmepata maua yenu DO primary, DO secondary, kwamba mnashirikiana nao vizuri. Na ninyi jamani, walimu wakuu, ninyi ndio mna walimu kule, wafanyeni wawe na furaha mahali pa kazi, si ndio jamani? Wajibu ambao mnawapa madio na mkurugenzi na mkuu wa wilaya, na nyie mkaufanye kwa dhati. Wenzangu maafisa elimu kata, ninyi wakati mnakwenda kutembelea kata zenu, basi mpambane kuhakikisha kwamba walimu wenu wanakuwa na furaha. Msiwe kama timu fulani yenyewe ikifungwa tu goli 5 inafukuza kocha, mwalimu anaondoka. Ikitokea inawezekana siku ile wachezaji waliamka vibaya, labda chemistry, au timu nyingine imejiandaa vizuri zaidi kuliko wao, bahati mbaya imetokea. Sasa kila mechi ikitokea matokeo yamebadilika, mwalimu ndo anaadhibiwa. Msifanye hivyo kwenye elimu. Inawezekana kuna shida inaweza kutokea mahali fulani, watoto wakashindwa kufanya vizuri, basi tutafute sababu kwa nini kumetokea matatizo na baadaye tuweze kuimarisha. Huyu bwana mdogo huyu, samani namuita hivyo, ana sifa kubwa moja ambayo mimi najifunza kwake. Hata kama anajua jambo atanyamaza. Najua Mavunde anaweza kuwa anajua hicho kitu, ukaja ukajifanya na mlecture anakijua, anakuangalia. Halafu kimaza anakuambia sawa, nashukuru sana. Halafu atafanya anachokijua. Sasa kwenye bwana mmoja aliandika kitabu kimoja, Dealing with Difficult People, akawagawanya watu kwenye makundi, akasema kuna watu wanaitwa the tankers. Tankers ni watu ambao ni push people, yani jambo lake akilitaka lazima litokee. Kuna utaratibu, yeye hataki utaratibu, jambo lake litokee, si ndio? Na hata shuleni mnao walimu tankers, si ndio? Hata benki wapo, tuna foleni tumejipanga wote, yeye anataka ahudumiwe wa kwanza, si ndio? Wale watu wanaitwa tankers. Sasa katika mtu mgumu kudili naye ni tanker. Wako aina 10, sitaki kuwazungumza, ni darasa la siku nyingine. Lakini nizungumze tankers. Mavunde knows how to handle tankers. Na sekta anayosimamia mimi nilikuwepo, cha moto unakiona. Unadili na watu ambao ni wajanja wajanja, wana hela, wanataka wa kumanage, wa kufanya nini. If you are not careful, kesho wanakuruini na matokeo yake heshima wanabaki nayo wewe. Lakini Mheshimiwa Mavunde kwanza kuanzia kwenye sekta anayosimamia, mambo ni mazuri, yanakwenda vizuri na shughuli za jimbo zinakwenda vizuri. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri wa Elimu alikuwa Tanga, mimi nilikuwa Ifakara, na baada ya hapa naenda Mbeya, lakini yeye alikuwa Nyamongo, kwenye mgodi wa Nyamongo kuna migogoro kule, alikwenda kushughulikia yeye na waziri wa mambo ya ndani. Amesafiri usiku mzima kuja kwa ajili ya shughuli hii muhimu, kwa sababu anajua kuwa ninyi ni jeshi muhimu sana. Sasa mtendeni hisani moja, walimu wangu, moja tu. Mtendeni hisani moja. Matokeo yanayokuja ya mwaka huu, hebu twende tukafie darasani, watoto wafaulu. Ikitokea mmefaulu zaidi, na mwakani itabidi wakati tunakuja kufanya breakfast, tufanye breakfast alafu tufanye na tour, baadaye tuje tufanye na kitu kinachoitwa labda atatengeneza mwenyewe, kwa sababu tutakuwa tumepata matokeo makubwa, na maana ya sisi wengine kujifunza kwake itaendelea kuwepo. Basi mimi nawashukuru na nawapongeza walimu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya kukutana siku ya leo. Siku ya leo ni mkutano wa asubuhi wa kifungua kinywa, ulikuwa kwa lengo la kuwaweka karibu walimu wetu, kuwapa motisha, kuwatia moyo na kuwaandaa kwa ajili ya muhula ujao. Jiji la Dodoma tumetengeneza utaratibu kwamba kila mwisho wa muhula tutakuwa tunakutana katika asubuhi ya kifungua kinywa, tunajadiliana changamoto za muhula uliopita, then tunapanga mikakati ya muhula ujao. Hii ndio itakuwa sehemu ya kwanza ya kuanza kuboresha elimu katika jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunakutana hapa, tulishakutana kikao cha awali, leo ni maazimio tu, lakini kikao tulishakaa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi, tulizungumza changamoto zetu, nini kifanyike ili tuendelee kuwatia moyo walimu wetu wa Dodoma ambao mnafanya kazi nzuri. Tuliona njia pekee ni kuwaweka walimu wetu karibu, na sisi tunafanya hivyo. Walimu hawa Kama walivyosema viongozi wa CWT na TSC, sisi tupo nao karibu sana. Hatutaki mwalimu wetu akiwa na changamoto akanungunike pembeni. Milango ya mkuu wa wilaya iko wazi, milango ya mkurugenzi iko wazi, mbunge milango iko wazi. Sisi tunawapenda walimu wetu, ni sehemu ya maisha yetu, na ndio maana tukasema leo tukusanyike, kwa sababu jana tumefunga shule, leo tuna tafakari muhula uliopita na tunajiandaa na muhula ujao, ili twende tukuitendea haki jiji letu la Dodoma kwenye sekta hii ya elimu.